Mwijaku anasema mbwa wangu wana maisha mazuri kuliko ya Dotto Magari. Kwa mjibu wa machawa wawili hao wamekuwa wakirushiana maneno ambayo maneno yao yameashiria na kuvuka mipaka, kwa kuwa wawili hao wameweza kuweza kufananishana na viumbe ambavyo sio binadamu. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba mbwa wa mimi wanaishi vizuri kuliko maisha anayoishi Dotto Magari. Kwa mjibu wa Mwijaku aliweza kuonyesha akiwa anaongozana na mbwa wake huku akidai kwamba yani mimi maisha yangu ni mazuri sana kuliko yale ya Dotto Magari, huku Dotto Magari akiwa anadai kwamba yeye ndio mwenye pesa na ana maisha mazuri kuliko yule Mwijaku ambaye wengi wamekuwa wakitupia na maneno. Ikumbuke kwamba Mwijaku na Dotto Magari wote wanafanya kazi moja ambayo ni kazi ya influencer au unasema uchawa, lakini kwa sasa wamefikia babaya kwa kuwa wakati yupo nyumbani Mwijaku aliweza kumfananisha Dotto Magari na mbwa wake, huku akiwa anadai kwamba mbwa wake wanakula chakula kizuri, wanaishi maisha mazuri kuliko hata ya Dotto Magari, huku Dotto Magari yeye akiwa anadai kwamba Mwijaku hana lolote na gorofa lake lile ambalo limekaa lina modo, yani ni gorofa ambalo kuna sehemu ni modo, yani ni dogo, na ni gorofa ambalo ametumia kwa takriban milioni 50 na sio hizo pesa anazozizungumza yeye ya bilioni 1.3. Kwa mjibu wa Mwijaku aliweza kuonyesha mbwa huo huku akidai kwamba hawa mbwa wanaishi expensive life kuliko ya Dotto Magari, huku akiwa anadai kwamba huyu Dotto Magari haeleweki ni kazi gani anayoifanya. Wakati wawili hao siku za nyuma walionekana wakiwa pamoja, wakiwa wanafanya kazi pamoja, huku wakiwa wanamtupia madongo mengi Baba Levo, lakini safari hii wameonekana kuwa na utofauti wa wao wawili. Lakini kitu ambacho wanaweza kuonyesha utofauti ni kwamba wakiwa kila mmoja na shughuli zake, basi wamekuwa wamekitupiana maneno, lakini wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja wanaonekana ni watu ambao wanapendana kwa kuwa wanafanya kazi ambayo inafanana.